Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunawaletea habari ambayo imejiri hivi sasa. Bwana anasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa hii ni nini? Inamaanisha nini na kwa nini nimetoa kauli kama hiyo? Bwana mwanamitindo mmoja kutoka London huko nchini Uingereza ambaye alijioa mwenyewe mwaka jana hatimaye amewasilisha madai ya kutaka talaka baada ya kukaa mwaka mmoja peke yake. Tukio la kustajabisha lakini hivi majuzi limeenea kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha mwanamke ambaye alijioa kisha kujitaliki baadaye, yani alijitolea talaka baadaye. Sasa sababu za huyo mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Suelyn Karin, mwanamitindo mwenye umri wa miaka 36 kutoka nchini Brazil, aligonga vichwa vya habari mwaka jana kuhusu harusi yake isiyo ya kawaida huko London nchini Uingereza. Kitendo cha ndoa ya kibinafsi hapo awali kilielezwa kama ni kauli ya ujasiri ya kujipenda na kujitegemea, yani kwa mtu binafsi. Sasa mambo yakamuiwa vigumu kuona baadhi ya mambo aliyoyatarajia hayaendi kama alivyofikiria. Sasa na kuchukua uamuzi wa kuivunja ndoa hiyo yeye mwenyewe kwa mikono yake. Je, ni unaona kwa Tanzania hapa au unaona kuna mtu anaweza akamudu hiyo kwamba ajioe mwenyewe hata Tanzania alafu ajipe talaka mwenyewe? Ni jambo la kustajabisha kweli. Unakuambia ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Bwana mama huyu amekosa mambo muhimu, kuna mambo ameyakosa, ndio maana akaamua ajitalaki. Kwa hiyo jimbo liko huru, anayetaka kwenda kuoa maanake kaona kujioa yeye haitoshi, kwa hiyo ndio maana anataka kuvunja, akavunja kabisa ndoa yake ili mradi watu wengine watangaze nia kwenye jimbo hilo. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na hard news. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunawaletea habari ambayo imejiri hivi sasa. Bwana anasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa hii ni nini? Inamaanisha nini na kwa nini nimetoa kauli kama hiyo? Bwana mwanamitindo mmoja kutoka London huko nchini Uingereza ambaye alijioa mwenyewe mwaka jana hatimaye amewasilisha madai ya kutaka talaka baada ya kukaa mwaka mmoja peke yake. Tukio la kustajabisha lakini hivi majuzi limeenea kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha mwanamke ambaye alijioa kisha kujitaliki baadaye, yani alijitolea talaka baadaye. Sasa sababu za huyo mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Suelyn Karin, mwanamitindo mwenye umri wa miaka 36 kutoka nchini Brazil, aligonga vichwa vya habari mwaka jana kuhusu harusi yake isiyo ya kawaida huko London nchini Uingereza. Kitendo cha ndoa ya kibinafsi hapo awali kilielezwa kama ni kauli ya ujasiri ya kujipenda na kujitegemea, yani kwa mtu binafsi. Sasa mambo yakamuiwa vigumu kuona baadhi ya mambo aliyoyatarajia hayaendi kama alivyofikiria. Sasa na kuchukua uamuzi wa kuivunja ndoa hiyo yeye mwenyewe kwa mikono yake. Je, ni unaona kwa Tanzania hapa au unaona kuna mtu anaweza akamudu hiyo kwamba ajioe mwenyewe hata Tanzania alafu ajipe talaka mwenyewe? Ni jambo la kustajabisha kweli. Unakuambia ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Bwana mama huyu amekosa mambo muhimu, kuna mambo ameyakosa, ndio maana akaamua ajitalaki. Kwa hiyo jimbo liko huru, anayetaka kwenda kuoa maanake kaona kujioa yeye haitoshi, kwa hiyo ndio maana anataka kuvunja, akavunja kabisa ndoa yake ili mradi watu wengine watangaze nia kwenye jimbo hilo. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na hard news.